Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula mahusiano na ndoa. Kabla ya tendo la ndoa, kwanza hakikisha kuwa unajua hisia za mwenzi wako zipo wapi. Asilimia kubwa ya wanawake wamekuwa wakiambulia patupu kwenye swala zima la tendo la ndoa na kujikuta wanafanya tu kusindikiza ndoa zao. Mwanaume anapaswa kuhakikisha kwamba mwanamke amemridhisha katika tendo la ndoa na amemaliza kiu yake yote. Wewe kama mwanaume unapaswa kutumia muda mwingi kumwandaa mwanamke kuliko kutumia muda mrefu kulifanya tendo la ndoa ambalo mwenzio hajalisikia wala hana nia ya kulifanya. Kumwandaa mwanamke kunamfanya ujue au ajue kuwa kuna jambo la ufasaha linaenda kufanyika na anakuwa anaweka akili yake yote kwenye tendo la ndoa. Ikumbukwe kuwa asilimia kubwa ya wanawake waliopo kwenye ndoa wanapambana na madeni ya vikoba na wengine wanafanya kazi muda mwingi, hivyo upo umuhimu wa kumwandaa vizuri hadi asahau uchovu na madeni yanayomwandama. Tendo la ndoa ndilo linalowafanya mkaishi wawili na jinsia tofauti. Hivyo hakikisheni mnalifanya kwa ufundi zaidi, kwa ufasaha na kwa umoja. Jiachie upande, jiachie upate dawa, madeni yapo tu, hayatafutika. Kaka, wanawake wa sasa hivi bila kutumia utundu wa ziada unaweza kunikuta umemwacha mbali kabisa sana, yaani hata hayupo na wewe. Hisia zimewapotea hawa viumbe, hivyo usiogope kupoteza muda wako mwingi kumwandaa kuliko kutumia muda mrefu kusex au kufanya tendo la ndoa. Nikiwa kama mwanandoa tu, siwaachi hata kidogo kuwaambia kila siku. Naomba tukutane tena kwenye darasa lingine linalofuata. Wewe kama mwanandoa, tumieni muda mwingi kuliwazana na kuliandaa tendo la ndoa kuliko kufanya tendo la ndoa kwa muda mrefu. Asante na karibuni tena. Usisahau kusubscribe hapo.